Sura ya 5
Verse 15 and 16.
15 na 16.
Ephesians chapter 5, 15 and 16.
Ni Waefeso sura ya 5 15, mstari wa 15 na mstari wa 16.
Last Sunday, we looked at verse 15 and up to 17.
Jumapili iliyopita tulifikisha mstari wa 17.
Today we are going to read two verses.
Leo tutasoma tu mistari miwili.
The Bible says, "Look carefully then how you walk, not as unwise, but as wise, making the best use of the time, because the days are evil."
Basi muwe waangalifu jinsi mnavyoishi, msiishi kama wapumbavu, bali kama wenye hekima. Tumieni vizuri muda mlio nao, maana siku hizi ni mbaya.
I started a lesson last Sunday. I was calling it Navigating the New Year.
Jumapili iliyopita tulianza somo na liita kusafiri mwaka mpya,
And this is the second part of it,
na leo ni sehemu ya pili yake,
making the best use of our time.
kutumia vizuri wakati wetu.
One of the attributes of God
Moja ya sifa za Mungu
is the fact that God is eternal,
ni kwamba yeye ni wa milele.
which means that God has no beginning and he has no end.
Inamaanisha hana mwanzo na hana mwisho.
He is from the everlasting to everlasting.
Yeye ni wa milele hadi milele,
And while it boggles our mind to think about it,
na hata inapotulemea kuifikiria,
God is totally outside our realm of time.
Mungu anakuwa nje ya wakati wetu.
And it's not accurate to say that God was and God will be.
Na sio hususan kusema Mungu alikuwa na atakuweko.
God always is I am.
Mungu daima ni mimi ndimi.
And Jesus put it up on John 8:58.
Na Yesu alisema katika Yohana 8:58,
He said, before Abraham was, I am.
anasema kabla Ibrahimu nalikuwa.
And that does not make sense grammatically.
Na haieleweki, hiyo sio sentensi inayoeleweka,
But it makes perfect sense when we understand that Jesus is part of the eternal Godhead.
lakini inaeleweka ukielewa ya kwamba Yesu ni sehemu ya Mungu mtakatifu.
And for those who of us who are humans, we are confined to the limitations of time.
Na sisi ambao ni wanadamu tunakuaga na vipimo vya wakati.
The definition of time is the progression of events
Maelezo ya wakati ni kuendelea kwa matukio
from the past to the present into the future.
kuanzia kale kuja leo hadi usiku za usoni.
Every single of one of us has had a beginning at the moment of conception.
Kila mmoja wetu hapa tulikuwa na mwanzo tulipoumbika, na Yesu akikawia
And if Jesus tarries, we'll all have a tombstone making the end of our lives here on earth.
tutakuwa na kaburi litakalokuwa ndio mwisho wetu hapa duniani.
And those things we do in between those two moments
Yale ambayo tunayofanya hapo katikati inaelezwa na wakati.
is marked by time. We use time to mark how many years we have been here on earth.
Tunatumiaga wakati kuhesabu siku zile ambazo tumekuwa hapa duniani.
We plan our events using a yearly calendar.
Tunapanga matukio yetu kwa kutumia kalenda.
We plan our daily routine
Tunapanga mambo yetu ya kila siku
using a clock to mark the hours and minutes.
tukitumia saa inayotueleza masaa na madakika.
And every day, all day long, we make decisions regarding our time.
Na kila siku tunafanyaga maamuzi inayolingana na wakati.
We ask ourselves, what time am I going to go to bed?
Najiuliza, nitalala saa ngapi?
What time am I going to get up?
Nitarauka saa ngapi?
What am I going to get done today?
Nitafanya nini leo?
How do I spend my time when I'm at work?
Nitatumia wakati wangu vipi kazini?
How do I spend my time when I get home?
Nitatumia wakati wangu vipi nikiwa nyumbani?
How much time am I going to spend with my family?
Nitakaa muda kiasi gani na jamii yangu?
How much time am I going to spend in prayer?
Masaa mangapi nitatumia kwa maombi?
And therefore, time is a unique commodity.
Na kwa hivyo saa ni kitu ambacho si ya kawaida.
There are a lot of iniquities in this world.
Kuna mambo mengi yatoshani ulimwenguni.
When it comes to money, there are some people who have a lot of money.
Kwa pesa, kuna watu wana pesa nyingi
And the other people who don't have a lot of money.
na kuna wengine hawana pesa mingi.
There are people who have much more access
Kuna watu ambao wanaweza kupata
to electricity and clean water
stima nyingi na maji safi
than others who do.
kuliko wengine.
There are different educational opportunities
Kuna fursa tofauti za elimu za watu tofauti ulimwenguni.
for different People around the world. There are many ways in which we are not equal.
Kuna njia nyingi ambazo hatutoshani,
But there is one thing that we all have in common.
lakini kuna moja ambayo sote tunatoshana.
Every single person on the face of this earth is given the exact amount of time every day.
Kila mtu hapa duniani anapatiwa saa sawa kila siku.
And it doesn't matter whether you are Bill Gates
Haijalishi kama wewe ni Bill Gates ama umeajiriwa supermarket,
or a supermarket employee. You have 1,444 minutes to spend every day.
kila siku una dakika 1440.
And perhaps because we are product
Na kwa sababu sisi ni uzao
of our fast-paced society, we tend to think and act
wa jumuiya yetu ya mbio, tunafikiriaga na kutenda
as though God has changed us when it comes to time.
ni kana kwamba Mungu ametuibia masaa.
We hear comments like this.
Tunasikiaga maneno kama
There is not just enough time in a day
hakuna masaa ya kutosha kwa siku akufanya kila kitu, akulia maana yangu ni mengi,
to get everything done that I need to get done. Or I just don't know where the time goes, we say.
ama sijui masaa imeenda wapi,
Or I'll try to find time,
ama nitajaribu kutafuta wakati
but I'm hard pressed for time at the moment.
lakini nimesukumika kwa sasa.
And the truth though, that it is not our problem.
Na ukweli,
The problem is not how much time we have.
shida si kukosa wakati,
Our problem has everything to do with our priorities.
lakini shida yetu ni jinsi tunavyopanga mambo yetu.
Because we always and we always, we make time to do those things that are most important to us.
Kwa maana daima tunapangiaga kufanya mambo yaliyo muhimu kwetu.
And now when it comes to time, there are some things that consume more of our time
Ikifikia wakati, hakuna mambo mengi yanachukuaga wakati wetu mwingi kuliko mambo mengine.
that other things do. And someone has composed a list of the things
Na kuna mtu amekuja na orodha ya mambo
that we spend most of our time doing.
ambao tunatumiaga wakati wetu mwingi nayo.
It is different for all of us.
Ni tofauti kwa sote,
But on average, for most people,
lakini kwa wastani watu wengi
sleeping takes more of our time than anything else we do.
kwa masaa ya kulala ndiyo mengi kuliko kila kitu kingine.
Number two is our working time.
Ya pili ni masaa yetu ya kazini, na ya tatu
And number three, it is our spent our smartphone.
ni saa tunayotumia kwa simu zetu.
Smartphones. How many times are you using on a day?
Kwa siku masaa mangapi unatumia kwa simu yako,
On your phone? On TikTok?
au kiwa TikTok,
On your smart, what they call it? Truth what?
kwa mitandao hiyo mingine,
Facebook, how much time do you take to do?
unatumia masaa mangapi?
And number three,
Tatu,
and a half hours a day watching TV.
ni kuangalia televisheni, inawezekana ni masaa 3.
Maybe about 3 hours. Or number 5 is eating.
Namba 5 ni kukula,
And number 6 is trying for those people who have cars.
na wale wanao magari ni namba 6.
And it is obvious that some of those ways
Na ni wazi kwamba baadhi ya hayo mambo
that we use our time are good and productive.
tunayotumia wakati wetu ni mema na yanazalisha,
Some of them are even necessary.
na ingine ni ya muhimu, lakini kuna njia zingine tunatumia wakati wetu
But there are some other ways that we use our time that are not so good and not so productive.
sio mzuri na haina matunda.
And every day we have a choice to make.
Na kila siku tuna maamuzi ya kufanya,
In fact, because there is 1,440 minutes in a day every day.
kwa sababu kuna dakika 1440,
That means that every day we have 1,400 decisions to make
inamaanisha kila siku una maamuzi 1440 ya kufanya.
regarding what to do with our time.
Ukijiuliza utatumia wakati wako vipi, na hayo ni maamuzi mengi.
And that is a lot of decisions. And as Christians, we want to make the best use of our time
Tukiwa Wakristo tungependa tutumie wakati wetu vizuri ambao Mungu ametupa,
that God has given us. Because we only have a limited amount of time.
maana wakati wetu umepimwa.
I want you to imagine, as a parent, taking your kids to the store,
Ningependa ufikirie, ukiwa mzazi umempeleka mtoto wako dukani, unamwambia
and you say, I'm going to give you each of you
nitapatia kila mmoja wenu
2,000 shillings to spend however you want it.
2,000 utumie vile ungependa.
So you look around, think about what you need and how do you want to spend your money,
Unaangalia, fikiria nini unataka na jinsi gani ungependa kutumia,
and put it in a shopping cart.
na uweze kuweka kwa troli.
So one of your kids says, I could really use some new shoes because they want to have right now don't Fit very well, so I'm going to spend my money on the suit.
Mmoja wa mtoto wako anasema naweza nunua viatu, maana zile niko nazo Hazinitoshei, kwa hivyo pesa zangu tanunua viatu.
And the second kid says, if I had a notebook to keep my work at school organized,
Alafu wa pili anasema, kama ningekuwa na daftari ya kuandika shuleni ingenisaidia.
I could do a lot better. So I want to use my money to get some school supplies.
Ningependa nitumie pesa zangu kununua vitu za shule.
Then your third child says, 2,000 shillings will get me a lot of candy.
Alafu watatu anakwambia 2,000 nitanunua peremende nyingi.
So pile up lollipops, Snickers and marshmallows.
Anunue lollipops, anunue sneakers, anunue marshmallows.
You may want to go and sit up with that child
Ungependa ukae na huyo mtoto na umuulize,
and ask him or her, is this the really best use of money?
hivi ndivyo ungetumia pesa zako?
And there are times when I wonder if God takes a look at what we spend our time doing,
Kuna wakati mwingine najiulizaga, ikiwa Mungu angeangalia tunatumiaga wakati wetu tukifanya nini, na aseme
and he says, I just gave you 1,440 minutes today.
nalikupatia 1440 leo,
Are you sure that is the best use of your time?
una hakika vile umezitumia ni vizuri?
So what I want to do this morning is to take a look at some of the mistakes that we make in regard to how we spend our time.
Kile ningefanya asubuhi ya leo ni kuangalia baadhi ya makosa tunayofanya tukitumia wakati wetu.
And actually, I want to break it down into three different categories.
Nitaieleza kwa viwango tatu tofauti.
Because remember, the definition of time is this.
Maana kumbuka, maelezo ya wakati ni haya: ni maendeleo
Time is the progression of events from the past to the present into the future.
ya matukio kuanzia siku zilizopita, za sasa na zijazo.
Sometimes we make mistakes
Wakati mwingine tunafanya makosa
in the way we look to the future.
kwa vile tunaangalia mustakabali, na wakati mwingine tunafanya makosa
And sometimes we make mistakes in the way we deal with the present.
na vile tunaangalia siku ya sasa.
So I want to start with number one.
Ningependa nianze na ya kwanza,
In regard to the past, we need to let go of the past.
kulingana na kale. Kale tunapaswa tuiachilie.
If we are going to make the very best use of our time,
Ikiwa tutatumia wakati wetu vizuri,
then we have to learn to let the past stay in the past.
tujifunze kuachilia kale ibaki kale.
You remember Pastor Kamau said that one on 28th December.
Nakumbuka tulisema hayo tarehe 28 Disemba.
He said we have to go to learn to let the past stay in the past.
Lazima tujifunze tuiache kale ikae kale.
And there is a great deal of value in looking for the past,
Na kuna madhamani ya kuangalia kale
for the purpose of learning from the past.
ikiwa unataka kujifunza.
Paul said in 1 Corinthians 10:11,
Paulo anasema katika Korintho wa kwanza 10:11,
and he said, now these things happened to them
anasema haya yaliwatendekea ukiwa mfano,
as an example, but they were written down for our instruction.
lakini iliandikwa itushauri.
So we can look to the past and we can learn from the mistakes that other people made in the past.
Tunaweza angalia nyuma na tujifunze makosa ambao watu wengine waliyafanya.
We can even learn from mistakes that we made in the past.
Tunaweza hata jifunza na makosa yetu,
That is all what all wisdom is about.
na hiyo ndiyo hekima.
But when we look to the past, there are two mistakes that we need to be careful not to make.
Lakini tukiangalia kale, kuna makosa mawili tujichunge nayo.
And number one is nostalgia. Nostalgia.
Na ya kwanza ni kuangalia na matamanio,
Nostalgia is a sentimental longing for the past, either one's own past or the past time in history.
ni kutamani kwa kale, ama pengine historia yote ama sehemu yake.
And the feeling of nostalgia
Na hii hisia ya kutamani
is usually brought on by the belief that the world was better place
inaletagwa na imani ya kwamba ulimwengu ulikuwa bora siku zilizopita
in a bygone era, or that a previous time in our life
ama siku zilikuwa za zamani za maisha yetu
was better than the one we have right now.
zilikuwa mzuri kuliko leo.
And so we may remember back to the time
Tunaweza fikiria huo wakati
when our health was better and when we were stronger.
tulipokuwa na nguvu na afya ilikuwa nzuri,
Or a time when our kids were younger.
watoto wetu walipokuwa wachanga, ama tunatazama tamani turudi chuoni tena
Or maybe we will wish we would be back in college again without the responsibility that comes with being an adult.
bila majukumu ya kuwa mtu mzima,
Or we may be wish for a time when a loved one was still alive.
ama tunatamani wakati mpendwa bado alikuwa hai,
Those of us who are older, we wish that for a while like it was decades ago.
ambao tumezeeka, tunaomba ulimwengu, tunatamani ulimwengu kama ulivyokuwa miaka mingi iliyopita,
A time before Westgate terror attack.
wakati kabla ya magaidi kuvamia Westgate,
A time when kids could play the street.
wakati ambapo Watoto wangecheza barabarani
And you didn't have to worry about the security at your neighborhood.
na hukuwa na shida ya usalama.
At a prayer was a regular part of the school time. We walk.
Wakati maombi ilikuwa kawaida shuleni.
So we sometimes talk about the good old days.
Tunaongea kuhusu siku za zamani mzuri.
And it's normal to have those feelings of nostalgia.
Na ni sawa kuwa na hiyo hisia ya matamanio.
But life's changing season
Lakini majira yanayobadilika ya maisha
can cause us to have a natural longing
inatufanya tuwe na matamanio ya vile mambo ilikuwaga,
for the way things used to be. And though it is not necessarily sinful, it can become so.
na hata ingawa sio dhambi, yaweza kuwa dhambi.
In Ecclesiastes 7:10, Solomon said, say not, why were the former days better than these?
Mhubiri 7:10, Suleimani akasema, usiseme mbona siku za zamani zilikuwa bora kuliko hizi.
For it is not from wisdom that you ask.
Maana sio hekima inauliza haya.
And what Solomon is addressing here
Kile Sulemani anaongelelea hapa
is not the feeling of nostalgia per se,
sio hisia ya kutamani,
but the resentful attitude it can sometimes foster.
lakini ile chuki tunakuwaga nayo.
Sometimes we feel that the past was better in some way than the present.
Tunafikiriaga zamani ilikuwa bora kuliko sasa,
And especially during difficult times,
na haswa mambo yakiwa magumu.
it is easy for us to remember ourselves as happier than we currently are.
Ni rahisi sisi kukumbuka kwamba tulikuwa na furaha kuliko sasa hivi,
But we tend to have selective memories.
lakini kama tunakumbuka yenye tunapenda, na mara nyingi
And most of the time, things were not as quite rosy as we picture them.
mambo hayakuwa mazuri kama tunavyoyaonaga.
And I think about the Israel in the wilderness.
Na wafikiria Waisraeli wakiwa jangwani,
They had escaped the slavery of Egypt.
walikuwa wameondokea utumwa wa Misri.
The Pharaoh was killing them of all of their male children.
Farao alikuwa anawaulia watoto
But again, they get tired of eating manna in the wilderness.
na wakachoka kukula mana jangwani.
And they said in Numbers 11:4-5,
Wakasema katika Hesabu kuna 1:4-5,
oh, that we have had meat to eat.
tunatamani tungalikuwa na nyama.
We remember the fish we ate in Egypt
Tunakumbuka samaki za Misri, hizo chakula nzuri, cucumber, melon,
that cost nothing. The cucumbers, the melons, the leeks, the onions, and the garlic.
vitunguu saumu.
Back in the old days, we had plenty of food.
Siku za zamani chakula kilikuwa kingi.
Surely we were slaves
Tulikuwa watumwa ndio, tulikuwa tunauawa, lakini tulikuwa na chakula kingi.
and we are being killed, but we had plenty of food. What I want to tell you this morning,
Kila ningependa tujue asubuhi ya leo,
sinful nostalgia
dhambi ya matamanio ya kale
causes us to idolize a time when life was better, in quotes.
inatufanya tuabudu ule wakati maisha ilikuwa mzuri,
And the result is that we live in a constant discontent
na matokeo ni kwamba kila wakati hatutatosheleka na wakati wetu wa sasa.
with our present circumstances. It is okay to grieve the passing of happy seasons in our lives,
Ni sawa kuomboleza majira ya furaha yakipita,
but we cannot allow ourselves to resent their loss.
lakini hatutakaa hapo na chuki kwamba imepotea.
There is a difference between missing the past and coveting the past.
Kuna tofauti katikati ya kukosa kale na kutamani ya kale.
Longing to have the things the way they used to be
Akutamania kuwa na mambo ilivyokuwaga
is a way of covetousness.
ni njia ya tamaa mbaya,
It is wanting something that we don't have
ni kutaka kitu ambacho hatuna na hatuwezi pata.
and we can't have. And again, I think about the Israelites.
Na wafikiria Waisraeli tena,
When the temple was built for the second time,
wakati hekalu liliumbwa mara ya pili, ya kwanza ilipojengwa,
the first time it was built, Solomon built a glorious temple.
Suleimani alijenga hekalu la utukufu.
Then it was destroyed by the Babylonians.
Wababiloni wakaliangamiza,
And the Jews were carried away into captivity.
Wayahudi wakabebwa mateka.
When they came back, they rebuilt the temple.
Waliporudi wakajenga hekalu upya,
But by this time, it was not as glorious
lakini sasa haikuwa na utukufu,
because they didn't have the kind of money that Solomon did have.
maana hakuwa na pesa kama zile Suleimani alizokuwa nazo.
So when the foundation of the second temple was laid,
Wakati msingi wa hekalu ya pili ulipowekwa,
we read in Ezra chapter 3, verse 11 to 12.
ukisoma Ezra 3:11 na 12,
All the people shouted with a great shout
watu wote wakapaza sauti walipomsifu Bwana,
when they praised the Lord, because the foundation of the house of the Lord was laid.
maana msingi wa nyumba ya Bwana uliwekwa.
But many of the priests and the Levites
Lakini baadhi ya makuhani na Walawi na viongozi wa jamii,
and heads of fathers' houses, old men who had seen the first house,
wazee ambao walikuwa wameona nyumba ya kwanza, Walilia kwa sauti
wept with a Voice when they saw the foundation of this house being laid.
walipoona msingi wa hekalu hii ukiwekwa.
And they said, "This is not as nice as it was in the back old days."
Wanasema hii sio maridadi kama ya zamani.
Never mind
Usiwe na wasiwasi.
that they were away for 70 days.
Walikuwa mateka miaka 70.
That is what he does.
Hivyo ndivyo inafanya.
What they could do, what could they think of?
Kile ambacho angefikiria ni siku za zamani,
It's the old days. They saw the old good days.
siku nzuri za zamani.
And some of us who are old, we say it is not like the old days.
Na wengine ambao si ni wazee tunasema sio kama zamani.
We used to sing like this in the old days.
Zamani ulikuwa unaimbaga hivi,
This is the way we used to do things.
hivi ndivyo ulikuwa unafanyaga mambo.
So we long for the old days that we can't enjoy the present day.
Tunatamani siku ya zamani hivi kwamba leo hatuifurahii.
There was so much for them to be thankful for those people.
Walikuwa na mambo mengi ya kushukuru, lakini kile walikuwa wanafikiria
But all they could think was, this is not as good as this used to be.
hii sio mzuri kama ilivyokuwaga.
And they cried.
Na wakalia.
And friends, if you remain focused on how wonderful things were back in the gold old days,
Wapendwa, ikiwa utabaki hapo kufurahia mambo ya zamani,
you will never appreciate what God has blessed you right now.
hautawahi shukuru kile ambacho Mungu amekubarikia sasa.
I said earlier that sinful nostalgia
Nalisema mbeleni ya kwamba matamanio haya ya dhambi
is a form of covetousness.
ni njia ya tamaa mbaya,
And the antidote for covetousness is always gratitude.
na tiba ya tamaa mbaya ni shukrani.
We can overcome a sinful love of the past. We can overcome a sinful love for the past
Tunaweza shinda akupea upendo wa dhambi wa zamani
by counting the gifts that we have been given the present.
tukihesabu vipawa ambavyo tumepewa sasa.
So nostalgia
Na kwa hivyo matamanio ya kale
can be a sinful way to look to the past.
yaweza kuwa ni njia ya dhambi kuangalia kale.
Another mistake we sometimes make
Kosa lingine tunafanyaga ni majuto,
is regret. And regret is defined
na majuto yanaelezwa
as a feeling of sadness,
kama hisia ya huzuni, toba
repentance, or disappointment of something that has happened or had been done.
ama kushushika moyo ya kitu ambacho kimetendeka ama kimetendwa.
And once again, not all regret is sinful.
Na mara tena, majuto yote siyo ya dhambi.
In fact, if we have committed sins in the past,
Ikiwa tumetenda dhambi zamani,
it is appropriate for us to feel a sense of sadness.
ni sawa kusikia huzuni.
And in the First Corinthians letter,
Na katika waraka wa Wakorintho wa kwanza,
Paul rebuked the Corinthians
Paulo anawakemea Wakorintho
for some things they were doing that were not pleasing to him.
mambo aliyokuwa anafanya yakuwa anafurahisha Mungu.
And later on, he heard about their reaction to his rebuke.
Na baadaye akasikia mwitikio wao, walikuwa na huzuni, walihuzunika.
They were sad. They grieved. And Paul said in 2 Corinthians 7, 9 to 10,
Na Paulo anasema Wakorintho wa pili 7:9-10,
I rejoice not because you are grieved,
nafurahia si kwa sababu mliomboleza,
but because you are grieved with repenting.
la maana, lakini mliomboleza na toba.
For you felt a godly grief.
Maana mlikuwa na toba ya kitaua.
For godly grief produces a repentance that leads to salvation without.
Huzuni ya kitaua inaleta toba inayoleta wokovu.
God wants us to reflect on mistakes that we have made.
Mungu angependa tuangalie makosa yetu,
And he wants us to be sad and repent.
angependa tuhuzunike na tutubu, lakini majuto ya toba
But a sinful regret causes us to dwell on those past mistakes
inatufanya tukawie kwa hayo makosa ama kujeruhiwa,
or hurts, which ends up robbing us of joy in the present.
ambayo inatuibia furaha yetu ya sasa.
It is this attitude, I can't believe how bad I messed up.
Ani hii dhana ya kusema siwezi kuamini nilikosea hivyo,
I just can't believe that God could ever forgive me for what I've done.
siamini Mungu anaweza nisamehe makosa yangu.
And a good example of this was the Apostle Judas,
Na mfano mzuri alikuwa ni Yuda
who made the mistake of betraying Jesus.
aliyekosea kwa kumsaliti Yesu, lakini aliruhusu hiyo majuto,
But he allowed that regret to consume his mind so much that he could see the value
akajawa na hayo majuto, hangeona dhamani
of going on living, and he killed himself.
ya kuendelea kuishi, akajiua.
So regret can be very
Majuto yaweza kuwa hatari.
It has made some people to commit suicide.
Imewafanya wapendwa wengine wajiue.
On the other hand, Peter made a similar mistake.
Upande mwingine, Petro naye alifanya makosa kama hayo.
He denied Jesus 3 times.
Alimkana Yesu mara tatu.
But out of his regret,
Na akili kutoka kwa majuto yake akapata msamaha na akaendelea na maisha yake
he found forgiveness. And he went on with his life with the knowledge that he had been fully forgiven of the mistakes he had made.
akijua ashasamehewa makosa yake.
We all have to deal with regret
Aya, sote tunaangashughulikiaga majuto,
because we all have things in our life
la maana tuna mambo maishani mwetu ambayo tuweza badilisha ikiwa tungeweza.
that could be changed if we could. Sins we committed in the past, or maybe sins we committed yesterday.
Dhambi za zamani ama dhambi za jana,
People we have had, poor decisions we have made.
watu ambao tumejeruhi, maamuzi mabaya tumefanya,
We all come to regret many of our decisions.
maamuzi yetu mengi tunayajuta.
The devil wants to keep us
Shetani angependa kutuweka
in a state of regret.
katika hali ya majuto,
But God wants us to use regret
lakini Mungu angependa tutumie majuto
as a stepping stone.
kama jiwe la ukanyagia.
Paul said in Philippians 3:13.
Paulo akasema katika Filipi 3:13.
You remember Pastor Kamau mentioned that on 20th December.
Unakumbuka hiyo tulitaja tarehe 28.
Paul says, but one thing I do,
Akasema jambo moja nafanyaga
forgetting those things which are behind.
ni kusahau yaliyo nyuma.
Can you forget those things which are behind?
Unaweza sahau yaliyo nyuma
The 2025
ya 25 ishapita, hauwezi yabadilisha, hauwezi.
is gone. You cannot change it. You can't. And reaching forward
Na kufikia
to those things which are ahead.
yaliyo mbele.
And the truth is, the past is gone.
Huu ndio ukweli. Kale ishapita, hatutaibadilisha,
And we can't change it. We can, however, change the present.
lakini tuweza badilisha leo,
And as a result, we can change the future.
na kwa matokeo tubadilishe kesho.
When the thing from the past haunts us,
Mambo ya zamani yanapotufuata,
I wish I could have done this in a different way.
tamani ningeeleza vitofauti, natamani ningefanya hivi,
I wish I could have done this. I wish I could have used this money this way.
natamani ningalitumia hizi pesa hivi.
That time I had a lot of money,
Wakati huo nilikuwa na pesa nyingi, nilizipoteza.
but I wasted it. Please, please stop it.
Hiyo wachana nayo.
Stop it. God is more than willing
Mungu yuko zaidi ya, ako zaidi ya tayari na anaweza kutusamehe na atuondolee aibu yetu.
and able to forgive us and take our shame away. Don't let regret for things done in the past
Usiruhusu majuto ya mambo ya kale
ruin the time you have right now.
ikuharibia wakati wa sasa.
But it's not just the past.
Sio kale tu,
We also make mistakes the way we look at the future.
pia tunakoseaga tunapoangalia kesho.
In regard to the future, we need to let go of the future.
Kuhusiana na kesho, tunapaswa kuiachilia.
Making good use of our time
Kutumia vizuri wakati wetu,
means that we let the future stay in the future.
tunapaswa kuacha kesho ibaki kesho.
But we can hold on to the future by making two mistakes.
Tunaweza shikilia kesho na makosa mawili.
And the first one, I call this anticipation.
Ya kwanza naita matarajio.
Anticipation merely means looking forward
Hii inamaanisha kuangalia mbele,
to something in the future which is not wrong.
kitu kilicho mbele ambao sio makosa,
But just like nostalgia
lakini kama matamanio ya zamani yaweza kuwa ni dhambi
can become sinful if we covet what lies in the past,
ikiwa tunatamani iliyo nyuma.
anticipation can become sinful if we covet what lies in the future.
Matarajio yaweza kuwa ni dhambi ikiwa tunatamani iliyoko mbeleni.
We engage in sinful anticipation
Tunajiekaga kwa matarajio ya dhambi
when we constantly covet the next stage of life.
tunapoendelea tu kutamani hatua ya pili ya maisha.
The teenager who wants to be a college student,
Teenager ambaye anataka kwenda college,
the young man who can't wait for a kid to be out of the diapers,
akijana ambaye hazingoja mtoto wake achane na nepi,
a lady A young man who can't wait to get married.
Kijana ambaye hawezi ngoja kuolewa,
A man in his 50s who can't wait to retire.
mwanaume katika miaka 50 ambaye anatamani kuretire.
Looking forward to the future is not wrong in itself.
Kuangalia mustakabali sio makosa,
But viewing a future life stage as an escape
lakini kuiangalia kama njia ya kupotea,
from the present is.
kuipotelea leo ni dhambi.
We normally think of covetousness as wanting something that someone else has.
Tunafikiriaga tamaa mbaya ni kutaka kitu mtu mwingine alichonacho, na ni kweli,
And that is true. But the essence of covetousness is dissatisfaction.
lakini tamaa mbaya inaletagwa na kutotosheka.
Your life is okay.
Maisha yako yako sawa, lakini ingalikuwa bora kama ungekuwa na gari bora, ukiwa na holiday mzuri, nyumba mzuri, amume.
But it could be so much better if you had a better car, a better vacation, a better house, a husband. The spirit of covetousness
Roho wa tamaa mbaya
says that you must have something in order to make you happy.
anasemaga lazima uwe na kitu ndio uwe na furaha, na matokeo
And as a result, you are not satisfied with what you have right now.
hauna raha ya kile ulicho nacho sasa.
And that is what we can do with the future if we are not careful.
Na hiyo ndio tuweza kufanyia mustakabali tusipokuwa waangalifu.
Life is okay right now.
Maisha iko sawa sasa,
But it will be much better when I get to the next stage.
lakini itakuwa bora nikiingia hatua nyingine.
I can't wait for that time so I can be happy.
Siwezi ngoja huo wakati niwe na furaha.
And just like with sinful nostalgia,
Na kama kutamani kale kwa dhambi,
the result of sinful anticipation
matokeo ya dhambi ya kutarajia kesho
is that we don't appreciate what we have in the present.
ni kwamba hatufurahii sasa.
And number two, number B is anxiety.
Ya pili ni wasiwasi.
Anxiety
Wasiwasi
does not take away trouble.
haichukuagi shida za kesho,
It only takes away peace.
inachukuaga amani ya leo.
I want to repeat that.
Nirudie,
Anxiety does not take away trouble.
wasiwasi haichukuagi shida za kesho, iondoagi shida za kesho,
It only takes away today's peace.
inaondoaga amani ya leo.
So we can make mistakes the way we deal with the past.
Tunaweza fanya makosa vile tunaangalia nyuma,
We can make mistakes the way we deal with the future.
tunaweza fanya makosa vile tunavyoangalia mbele.
All we have right now is today.
Haya yote tulionayo leo ni leo.
And negative effects of anticipation
Shida ya kuwa na matarajio ya kinyume
include increased anxiety,
inaongezaga wasiwasi na kuwa na shinikizo mwili na akili, mawazo yanayokimbia, umeshikamana, haulali,
stress, physical and mental, racing thoughts, you are tense, you have sleep problems, you get angry very easily, you are irritated every time, you can't concentrate, often stemming from the focus on worst case or what if scenario.
unakasirika haraka, hauwezi angalia mahali pamoja. Kila wakati unajiuliza kutaendaje na je ikikuwa.
So we need to live in the present.
Unapaswa kuishi leo.
Tell your neighbor.
Ambia jirani yako
In regard to the present, we need to live fully in the present. Thank you. I think there are two mistakes that we can make in regard to the present
kuna makosa mawili tunaweza fanya kuhusiana na leo
and how we use our time.
na vile tunatumia wakati wetu.
And the first one is laziness.
Na kosa la kwanza ni uzembe.
I want you to look at the face of your neighbor. Are you seeing a sign of laziness? Laziness.
Uzembe.
A lazy person
Mtu mzembe
believes there will always be more time
anaamini ya kwamba kutakuwa na wakati zaidi
to get around to his responsibility.
ili aweze kufanya majukumu yake.
He's characterized by procrastination,
Ye tabia yake ni kuahirisha,
missed deadlines, and excuses.
amekosa kufanya kila majukumu yake na kutoa vijisababu.
And Solomon described a lazy person in this way in Proverbs 24, 30 to 34.
Suleimani anaeleza mzembe hivi katika Mithali 24, 30 na 34.
New Living Translation.
Tukisoma NLT,
He said, I walked by the field of the lazy person,
nilitembea kwa shamba ya mzembe,
the vineyard of one with no common sense.
shamba yule ambaye hana akili.
I saw that it was overgrown with nettles.
Nikaona imejaa magugu,
It was covered with weeds, and its walls were broken down.
imejawa na manyasi na kuta zake zimeanguka.
Then as I looked and thought about it,
Na nilipoiangalia na kuiwazia, nilijifunza haya.
I learned this. Solomon learned this.
Suleimani alijifunza haya:
A little extra sleep,
akulala zaidi,
a little more slumber,
kusinzia zaidi,
a little folding of the hand to rest.
kukunjamana mikono zaidi.
Then he said, then poverty
Anasema basi umaskini
will pounce you like a bandit.
itakurukia kama gaidi.
Look at the face of the next person next to you.
Angalia jirani mwingine,
Do you see a sign of laziness?
unaona kama atavamiwa ni gaidi.
A lazy person
Mzembe
is just like a person who spends money in a wasteful manner.
ni kama mtu tu anayepoteza pesa.
A lazy person spends his time wastefully,
Mzembe anatumia wakati wake vibaya,
making the mistake of believing that he has an endless credit of hours.
akifanya makosa ya kuamini ya kwamba saa yake haitaisha.
That's a lazy person.
Huyo ni mzembe.
And there is another extreme. The other extreme of using our time
Kuna shida ingine ya kutumia wakati wetu wa leo,
is busyness.
ni shughuli mingi.
You are busy.
Wewe ni mtu wa mashughuli.
Busy.
Mashughuli.
A lazy person believes that God has given us an endless credit of hours.
Mzembe anaamini ya kwamba siku zake hazitaisha.
The compulsively busy person believes that God has not given us enough hours.
Na yule mtu wa mashughuli anaamini masaa haitoshi.
This person believes there will be never enough time
Huyu anaamini hakutakuwa na masaa
to manage his or her responsibility.
ya kuweza kufanya kazi yake.
So he has got to try to pack in more and more into the day,
Lazima ajaze mambo kwa siku,
complaining that there aren't enough hours in the day.
akilalamika haitoshi.
And his life is characterized by exhaustion and overcommitment.
Na maisha yake yeye ni kujitoa zaidi na kuchoka, na anaamini
And he believes that rest is for when we die.
tutapumzika kwa kaburi.
Hakuna mtu anakupumzika kwa kaburi, ati rest in peace. Kwa kaburi hapa. Kuna. But God had a lot to say about our rest.
Lakini Mungu ana mengi ya kusema kuhusu pumziko yetu.
I'm talking about the year 2026.
Naongea kuhusu mwaka 2026.
Exodus 28 to 10.
Kutoka 28 hadi 10,
The Bible says, remember the Sabbath day
Biblia inasema, hebu ikumbuke Sabato iwe takatifu.
to keep it holy. 6 days you shall labor
Siku sita utafanya kazi na ufanye shughuli zako zote, lakini siku ya saba
and do all your work. But the seventh day is a Sabbath to the Lord your God.
ni Sabato kwa Bwana Mungu wako.
On it you shall not do any work.
Hiyo siku hautafanya kazi.
By the way, I'm not a Seventh Day Adventist. You know that? No. Mimi sio SDA. So usiseme pastor nahubiri SDA hapa. Unaniangaliaje? Mimi sio SDA. So God commanded that this day of rest be observed by the Jews on the seventh day of every week.
Mungu aliamrisha hii siku ya mapumziko Wayahudi waipumzike siku ya saba ya juma.
And God was serious about this commandment.
Na Mungu alimaanisha na hii amri.
And he said, you Jews, you need to take a break.
Alisema, enyi Wayahudi mchukue pumziko, miguu yenu mwipumzishe na mpumzike.
Prop up your feet up and rest for a while. I don't want you doing anything strenuous on the Sabbath day.
Sitaki ufanye kitu ya kukuchosha siku ya Sabato.
So now in terms of seriousness, this commandment may not sound as serious
Ikimaanisha yaweza kosa kusikika ina uzito
as thou shalt not commit adultery or thou shalt not murder.
kama ile usizini ama usiue.
But in the midst of this other serious commandment,
Lakini katikati ya hizi amri zingine Mungu alisema, ningependa enyi Wayahudi
God said, I want you Jews to take it easy for a while.
amuichukulie kwa urahisi kwa muda.
I want you to take an afternoon nap.
Ningependa mlale kidogo jioni, ucheze kidogo, enda ukatembee.
Play some checkers. Go for a walk. What do you think What do you suppose the penalty should be for breaking that commandment?
Unajua adhabu ya kuvunja hiyo sheria ilikuwa gani?
God said that the penalty for breaking his commandment to rest
Mungu alisema adhabu ya kuvunja sheria ya kupumzika ilikuwa kifo.
was death. And some of us are here dying because 24 hours, we are working 24 hours.
Na wengine karibu wakufa sababu masaa 24 ni kazi.
You're working.
Fanya kazi.
If you don't stop and rest one day a week,
Ikiwa hautasimama kidogo upumzike siku moja, unapata adhabu ya kifo,
you get the death penalty. And friends, you can't get any more serious than that.
na haiwezi kuwa mzito zaidi ya hiyo.
God knows how important it is for us to rest.
Mungu anajua umuhimu wetu wa kupumzika.
Jesus demonstrated this in his own life.
Yesu alionyesha maishani mwake.
Sometimes you need to go just lie on that sheet
Wakati mwingine unatakiwa tu kwenda na ulale, ka upumzike.
and relax. If you have money, go to Mombasa.
Ikiwa una pesa, enda Mombasa, apumzika pale beach.
Relax on the beach. Watu hawataki kusikia hivyo. You need rest.
Unahitaji kupumzika.
You need rest.
Unahitaji kupumzika.
You need rest. Some of you are working very hard
Wengine wanafanya kazi sana
for some people to eat.
ili watu wengine wakule.
So when you kick, they start eating. Please, you need rest.
Ni vizuri kupumzika.
If you have money, kula vizuri. Huh? Sometimes you need some holidays.
Wengine wanahitaji holiday.
In Mark 6:30 to 31,
Marko 6:30 na 31,
after Jesus had sent the apostles out into the community
baada ya Yesu kuwatuma mitume kwa jamii,
to preach and to heal people, it says,
waende wahubiri waponye watu, inasema
the apostles returned to Jesus
mitume wakamrejea Yesu na wakamwambia yote waliofanya na kufunza.
and told him all they had done and taught. And he said to them, come away by yourself to a desolate place
Akawaambia, njooni peke yenu mahali pasiri mpumzike.
and rest a while. For many were coming and going, and they had no leisure even to eat.
Maana wengi walikuwa wanakuja na kuenda na hawakuwa na hata wakati wa kula.
This was an exciting time.
Huu ulikuwa ni wakati wa kusisimua.
The apostles had been out in the villages,
Mitume walikuwa kule vijijini wakiongea na watu.
talking to the people. And I'm sure they had a lot of story to share with each other about what they had talked.
Nina hakika walikuwa na hadithi mingi za
They had cast out demons.
walikuwa wamefukuza mapepo, walikuwa wameponya wagonjwa.
They had healed the sick people. And then Jesus said, let us get away and rest for a while.
Yesu anawaambia, twendeni tukapumzike.
For sure, they had, at least there one pastor who said,
Inawezekana kuna mmoja alisema, Yesu tusiache sasa.
but Jesus, we can't stop now. A lot of good things are happening.
Kuna mambo mengi mazuri yanayotendeka.
We need to keep the momentum going.
Tunahitaji kuendelea na hii safari.
Let us keep doing what we have been doing.
Tuendelee kufanya yale ambayo tunayafanya.
In the morning, when I was driving past town,
Asubuhi nikikuja toka mjini,
there is a shop there inaitwa Wool Smart, Wool Center. I found people lining up,
nimepata watu wamepanga laini,
a very long queue.
laini mrefu.
When I came to Shaf Outfitters, the line was reaching the other side of Jilani's.
Fika hapo Shout Fitters, laini inafika upande mwingine wa Gilanis.
The Muhindi had not opened.
Muhindi hajafungua
Hakuwa amefungua. Sasa kama ingekuwa wewe, ungelala.
24 hours. Watu wangefanya na shift.
And I'm told about the Muhindi at Shah Outfitters.
Naeleza kuhusu muhindi wa Shout Fitters.
Ikifika saa 7 hata kama line imefika Ronda, atafunga duka na aende akalale. Can you do that? That's the time of making money. We need rest.
Tunahitaji kupumzika.
And Jesus was not telling them to stop working.
Na Yesu hakuwa anawaambia wasiendelee kufanya kazi.
But he knew but before they continued to do any more work,
Alijua kabla waendelee kufanya kazi, Walihitaji pumziko.
they needed a Break. Making good use of our time means taking time to rest when it is needed.
Kutumia wakati wetu vizuri, kupumzika inapohitajika, ama utakwisha.
Or you will break down. I think one of the toughest things for us to do as Christians is to find a right balance.
Nafikiria shida yetu wa Kristo ni kupata wastani.
Throughout the Bible, God tells us that work is important.
Biblia nzima Mungu anatuambia kazi ni ya muhimu.
So much so that Paul said in 2 Thessalonians 3:10,
Hivi kwamba Paulo anasema kwa Thesalonike 3:10,
if anyone is not willing to work, let him not eat.
yule ambaye hafanyi kazi asikule.
But God also warned the Jews
Lakini pia Mungu anawaonya Wayahudi kuhusu kufanya kazi sana.
about working too much. God knows that we need to work.
Mungu anajua tunahitaji kufanya kazi, alafu anajua tunahitaji kupumzika.
And he also knows that we need to rest. Sasa wewe umefika 70. 3 score and a half. Hiyo ndio 70. Na upumziki. Tumbo yako ni moja. Upumziki. Sometimes you need to rest.
Wengine wanahitaji pumziko.
Tell your neighbor, sometimes you need to rest.
Ambia jirani yako apumzike.
Look carefully then how you walk.
Hebu jichunge vile unavyotembea,
Not as unwise, but as wise.
sio kama mpumbavu, lakini kama mwenye hekima,
Making the best use of the time.
ukiutumia wakati wako vizuri.
When I was employed, there are some people who didn't want to go on leave.
Kwa hali ilikuwa nimeajiriwa, kuna watu hawakutaka kwenda leave.
They accumulated leave which amounted to 3 years.
Walikuwa
Wanasema kazi itaharibika, kazi. Now, they left the job, the job is still continuing. So waliacha kazi.
walisha.
Huh? And if you are employed,
Na kama umeajiriwa
whether you work 24 hours, ikigonga 60, they will write you a letter.
ufanye masaa,
Watakuambia siku yako, this is your birthday, siku yako imefika. Please take some leave. They'll tell you.
nakwambia hivyo,
Na hiyo kampuni utaiacha. Hata ukiendaka ukiinusa umeiacha. I see someone says sometimes they go back to where they were working. Wanatembea hapa wanasema kazi haifanyi kazi mzuri. That's not your job. That's not your business. Hiyo kazi uliacha. I left Posta how many years ago? I left post office in the year, no, about 20 years ago. I'm at 15, 20 years ago. I've never stepped in that office.
sijairudi ofisi.
I've never, in that GP, I don't know how it is. If I have a packet, I will call somebody, please, I'm in the car here, bring it to me. Sitaki, kwa sababu sitaki. I have no attachment with it. Wewe, hiyo itaendelea. Itaendelea ama ikufe. What is your problem? Wewe umefika 60, hutaki kuondoka. Bado utafika, hata kuongezea 10 utaondoka tu. Toka. Go and rest. Mnaniangalia je? Mnanihurumia? In regard to the past,
Kiangalia kuhusiana na kale,
don't get so caught up in longing for the good old days.
usizitamani sana hizo siku za zamani.
This is the way we used to do it. Well, you cannot change. This is the way we don't. You know? We used to sing like this. We used to clap like this. Haitakusaidia. We are in the present.
Tuko kwa sasa,
Enjoy the present.
furahia sasa.
If you are living in the past, you will not appreciate what God has given you today.
Ikiwa unaishi kale, hautafurahia yale Mungu amekupa leo,
And don't allow regret for what has happened in the past
na usiruhusu majuto ya kale
keep you from seeing God's grace.
ikuibie neema ya Mungu leo.
Mimi, I was so bad. I even did abortion. Forget about it. God has forgiven you. Mungu amekusamehe. Don't live, don't regret about the past. It's gone.
Usijute kuhusu kale yayo imepita.
Look at the present now.
Angalia ya sasa.
Whatever you did those years is in the past.
Yale ulifanya hiyo miaka iko kwa nyuma, na Mungu ameisahau.
And God has forgotten. Forget about them. Forget about them.
Isahau.
Live now.
Ishi sasa.
See God's grace.
Ona neema ya Mungu.
Experience God's grace in your life.
Ona neema ya Mungu ya sasa.
Some people will say, alikuwanga mbaya. Hiyo ni shauri yao. Wewe endelea. Let them speak.
Let them speak. In regard to the future,
Ukiangalia kuhusiana na siku zijazo,
don't live your life constantly looking forward to a better day.
usiishi maisha yako ukitazamia siku bora.
Make today to be better.
Fanya leo bora.
Appreciate what you have right now.
Hebu shukuru ulio nayo sasa.
I bought a car, my first car.
Nilinunua gari yangu ya kwanza
Oi. KVC.
kwa KVC
Chevrolet.
aina Chevrolet
844.
844.
That is what I had then.
Hiyo ndio nilikuwa nayo siku hiyo.
And I appreciated it.
Na nilifurahia.
As much as we slept on the road for many days with my wife and small kids. Kwa tunaenda inakwama, inalala, tunatengeneza, tunaenda.
Arainga.
That is what we had.
Hiyo ndio tulikuwa nayo.
Appreciate what you have.
Shukuru ulio nayo.
Appreciate what you have.
Shukuru ulio nayo.
Don't live in anxiety,
Usiishi na wasiwasi
worrying about what the future holds.
ukijiuliza kesho ina nini.
God, your Father, will always be with you.
Mungu aliye baba yako atakuwaga na wewe.
Don't live as if God is dead.
Usiishi ni kana kwamba Mungu hayuko.
God is still alive and is concerned about you, concerned about your future, concerned about your well-being.
Mungu yu hai na anakujali. Anajali siku zako. Anajali uko vipi.
God is concerned about you.
Mungu anakujali.
God is concerned about you.
Mungu anakujali.
Live today.
Ishi leo.
In regard to the present,
Kuhusiana na leo,
don't get the idea that God has given us unlimited number of hours
usiwe na wazo ya kwamba Mungu ametupatia masaa hayana kipimo na tuwe wazembe
and be lazy and wasteful of the time you have.
na kupoteza wakati ulio nao.
Then don't be so busy that you spend your time cramming as much as you can into the day,
Usiwe na shughuli nyingi, unatumia wakati wako wote au kibeba yote unayoweza kwa mchana mmoja,
not allowing yourself opportunity to enjoy life.
bila kujipa nafasi ya kufurahia maisha.
Enjoy life.
Furahia maisha.
Please enjoy life.
Furahia maisha.
I'm not saying you become wasteful.
Sisemi upoteze.
If you have worked for 1 year, you have made money.
Kama umefanya kazi mwaka mmoja, uko na pesa,
Why don't you go to Mombasa and sleep on the beach and enjoy your money?